Jonathan akanyanyuka kwenye kiti alipokaa na kumfuata mpaka Willow alipo na kumsogelea kwa karibu sana. Akamshika kiuno Willow na kupeleka lipsi kwenye shingo ya Willow. Kisha Jonathan akachukua pochi taratibu aliyoshika Willow na kuitupia kwenye sofa ili kupunguza uzito. Akambana vizuri na kumkumbatia. Willow akaona usinitanie, haya ndio mambo niliyokuwa nayataka. Wakaanza kunyonyana midomo taratibu. Jonathan akawa anamsogeza karibu na sofa, kisha akamgeuza Willow, akashikilia sofa vizuri. Jonathan kwa ufundi akamuinamisha na kuanza kumjaza upepo nje ndani, nje ndani. Kumbe mzee naye alikuwa anaingia, akashangaa kumwona mfanyakazi wake yupo na mwanaye wakinyonyana. Willow na Jonathan wakabaki wakitoa mimacho wakimshangaa mzee. Mzee naye akawa anashangaa huku mapigo ya moyo yakiwa na kasi. Movie inaanza. Mrembo Willow anamchukia sana huyu kaka ambaye anaitwa Jonathan kwa sababu muda mwingi yupo na baba yake na yeye anakosa muda kukaa na baba yake. Jonathan akamuuliza nikusaidie? Willow akamtazama na kumwambia, kwani nimekwambia nataka msaada wako? Willow akaendelea kujisomea lakini anashindwa. Akamuuliza tena, unahitaji msaada wangu? Willow akachoka na kukaa vizuri na kumuuliza tena, kwani nimekuomba msaada? Mbona huna jibu? Kama huna jibu, ngoja mimi nikuulize. Kwa nini unapenda kumganda baba yangu? Kitu gani unachotaka kutoka kwake? Alafu sio rika lako, si ndio? Kakuzidi miaka zaidi ya 20. Kwa nini unamganda baba yangu? Kwa nini upo hapa? Akamwambia, unadhani sijui unachokitaka? Umejua baba yangu hana mtoto wa kiume, kwa hiyo wewe unakuwa naye karibu ili akukabidhi kampuni yake, si ndio? Hautoweza kufanikiwa. Jonathan akawa anamtazama tu Willow. Willow akamwambia nitamaliza shule na hiyo nafasi hautoipata, na kumwambia naomba usimgande baba yangu. Siku inayofuata Willow akiwa chuo, baada ya kuona gari la baba yake akalikimbilia haraka haraka na kuingia ndani ya gari. Kumbe hakuwa baba yake, ni Jonathan. Akamsalimia hai, akamuuliza yuko wapi baba yangu? Amechelewa kutoka kazini akaniagiza nikufuate. Basi nitachukua gari lingine. Hapana, baba yako akaniagiza nikufuate na usipande gari lingine. Willow akacheka kwa dharau na kumuuliza, kwa hiyo kwa sasa umekuwa houseboy wa baba yangu na sio mfanyakazi wa kampuni, si ndio? Jonathan akamwambia funga mkanda vizuri ili tuondoke. Willow akumsikiliza na kuamua kushuka kwenye gari na kuondoka zake. Jonathan akamfuata na kumwambia naomba uingie kwenye gari kabla sijatumia nguvu. Willow akawa anakataa. Jonathan akaamua kumbeba mkuku mkuku. Willow akawa anapiga kelele ili apate msaada, lakini hakuna mtu yoyote aliyemsaidia. Walipofika nyumbani, Willow akamuuliza baba yake, ni nani kamtuma huyu kuja kunifuata chuo? Mzee akamwambia nilikuwa kwenye mkutano. Jonathan akamsalimia mzee. Willow akamwambia babake, mwambie aondoke, sitaki kumuona. Willow akiwa chuo, rafiki yake Ada anamuuliza, kwa hiyo Ray kakuomba milioni 7? Willow akajibu ndiyo, sio hela kubwa. Ada akashangaa, Willow, milioni 7 ni pesa ndogo? Ndiyo, nimenunua nywele zaidi ya milioni 2, ukijumlisha na begi, hiyo ni hela ndogo. Ada akawa anamshangaa Pilo, akamwambia Ray huna muda mrefu naye. Nasema hivyo kwa sababu muda wote ukiwa naye ni kutumia pesa tu, na wewe ndio unaitoa hiyo pesa. Unaweza kuacha kuzungumzia hilo, ni mwanaume wangu na wakati mwingine ana shida, inabidi nimsaidie. Ada akamwambia hata mimi maisha yangu magumu, lakini mama akapambana na kunifikisha hapa. Najua hata mimi umenisaidia, umeninunulia simu, umenitoa out mbalimbali sehemu zingine ambazo sijawahi kufika, lakini siwezi kutumia wema wako kama fimbo. Willow akamkaripia na kumwambia hebu acha kunipigia kelele, fanya hivyo kwa mwanaume wako. Ada akachoka akamwambia, kwa hiyo nilichokushauri hakina maana. Willow akamwambia tuachane na hayo. Ada akamwaga Willow na kuondoka zake, maana ushauri wake hauna maana. Usiku Jonathan akiwa lonji anapiga video call akiongea na mtu kwamba anamsubiri lonji. Kwa nyuma akawa anasikia sauti ya Willow ikiongea na mwanaume. Baada ya kumaliza akawafuata walipo na kukaa na kuambia, mbona mnatia aibu? Ray akamwambia umesemaje? Jonathan akamuuliza kwani kuna kitu nimeingilia? Ray akamtazama na kumuuliza kwani wewe nani? Hivi kweli unijui mimi ni nani? Ray akakaa vizuri na kumwangalia kwa utulivu Jonathan. Willow akamuuliza bwana wake, kwani huyu nani? Mimi simjui. Usiseme unijui. Ray akamwambia mimi na mpenzi wangu tumekuja sehemu private. Sehemu private? Mbona kupo wazi? Akaambia nyie watoto hamjui kinachoendelea kichwani mwenu. Ray akamwambia nimekukumbuka, wewe ni anko wake Willow, kwa hiyo unataka kupotea na pesa zake, si ndio? Akamwambia mbona sijui unachoongelea. Willow akamwambia mpenzi wake, mbona sikuelewi, hata mimi sijui anachozungumzia. Jonathan akamwambia Ray, kazi yangu ni kumlinda, anakuwa salama popote pale, lakini hawezi kuwa na mwanaume kama wewe. Akamwambia nikikuona tena upo na Willow nitakushusha chini kwenye levo yako. Willow akawa haelewi kinachoendelea kati ya Jonathan na Ray. Ray akamwambia Willow subiri kwanza. Akamwambia Jonathan, huyu nimemweka mkononi na huwezi kufanya chochote. Ray akamnyanyua mchumba wake Willow na kuondoka zao, wakimwacha Jonathan akiwaangalia tu. Kesho yake Willow akawa anamwambia mpenzi wake kwamba atamtumia milioni 7 na zaidi, lakini kwanza ngoja aongee na baba yake. Kumbe chini Jonathan alikuwepo anamsubiri. Akamuuliza yuko wapi baba yangu? Ametoka na ameniagiza nije kukuchukua. Willow akakasirika na kurudi juu. Jonathan akamuuliza kwa nini unanichukia sana? Willow akageuka na kumwambia mbona nishakwambia mara nyingi Tu nakuchukia, alafu unataka nikuelezee kwa nini nakuchukia? Jonathan akanyanyuka na kumwambia, unasema unanichukia, lakini macho yako yanaonyesha unanipenda. Willow akacheka sana, kisha akamwambia, mchumba wangu aliniambia wewe ndio unanipenda, kwa hiyo achana na huo upuuzi. Jonathan akacheka tu, kisha akamwambia, kaa mbali na yule mjusi, mwanaume wangu unamwita mjusi. Akataka kumtia kofi. Jonathan akamdaka na kumkazia macho na kumwambia, wewe haujielewi, ndio maana baba yako kaniambia nikulinde, maana hujijui kama wewe ni mpumbavu. Wewe ni nani mpaka unipangie nini cha kufanya na nini sifanye? Mimi ni mwanaume na nina akili, hata nikimpatia pesa ni za baba yangu, sio zako. Wewe kinakuuma nini? Mimi ndio nasimamia pesa za baba yako, hivyo na wajibu wa kuzilinda. Kisha akamwambia, mwanaume wako anakuchiti. Willow akashangaa, akamwambia, nilimuona kwenye hoteli ya nyota 5 akiwa na mrembo, akawa anasubiria aingiziwe pesa na anafikiri alikuwa anasubiri pesa kutoka kwako, unanidanganya. Jonathan akamwonyesha video ya mpenzi wake akiwa na mwanamke mwingine. Willow akabaki anashangaa tu. Willow akiwa chumbani anapanga nguo zake, mara akasikia honi ya gari, akajua ni baba yake amerudi, kumbe hakuwa baba yake. Willow akiwa chuo akawa na huzuni sana kwa kuwa baba yake hajarudi na ni siku yake ya birthday, na mpenzi wake Ray naye amemchanganya. Rafiki yake Ada akaja akamsalimia na kumpatia zawadi ya birthday, tena toka Nix Brandi, brandi anayoipenda Willow. Willow akamwambia rafiki yake Ada, nisamehe kwa kutoweza kusikiliza ushauri wako na kukutamkia maneno mabaya. Wewe na Jonathan mlikuwa mnaniambia ukweli kwamba Ray ananidanganya, ni mtu mbaya sana. Nilienda kwake kumwambia baba yangu ameondoka bila kuniaga, tena siku yangu ya birthday. Cha ajabu nimemkuta na mwanamke mwingine, tena kavaa tisheti ambayo nilimnunulia mimi mwenyewe. Willow akaumia sana na kusema, sijawahi kuumia kama hivi katika maisha yangu yote, natamani hata kufa. Ada akamwambia, usiseme hivyo, ukifa mimi utaniacha na nani? Ada akawa anambebeza Willow kumtia moyo kwamba Mungu alitaka kumwonyesha ili asije akajutia zaidi katika maisha yake. Willow na Ada wakanyanyuka na kwenda darasani kwa ajili ya kipindi. Walipotoka darasani, Willow akashangaa kumuona Jonathan. Panda twende, anafanya nini hapa? Ada akawa anacheka tu. Mbona unacheka sasa? Sicheki ila nachekesha. Willow akakataa kuingia kwenye gari, akamshika mkono rafiki yake Ada na kuondoka zake. Jonathan akashuka kwenye gari na kumfuata Willow na kumshika mkono na kumlazimisha aondoke kama mpenzi wake vile au baba yake. Willow akawa anapiga kelele akitaka asimshike mkono. Ada akawa anafuata kwa nyuma. Wanafunzi nao hawakuwa mbali, wakataka kushuhudia tukio, nini kimetokea. Wengine wakawa wanachukua na video kabisa kama vile ushahidi ili story inoge. Jonathan akamfuta mpaka kwenye gari, akamwingiza ndani ya gari na yeye akapanda kwenye gari, kisha wakaondoka. Wanafunzi wakawa bado hawaelewi nini kinachoendelea, wakawa bado wanafukuzia gari wapate picha vizuri, watengeneze maudhui mtandaoni. Willow alipofika nyumbani akawa analalamika kwa nini wanamsumbua kama vile mtoto wa chekechea ambaye hajielewi. Jonathan akamwambia kuwa mpole. Niwe mpole kwa lipi? Samahani kwa unavyojisikia, hakuna mtu ananijali kabisa, na kujali ndio maana nipo hapa. Unijali baba anijali, hadi wewe unijali pia. Jonathan akamwambia baba yako anakupenda sana, ndio maana akakupa kila kitu unachotaka, kila siku anakuwazia wewe mwanaye, ndio maana akaniambia niwe na wewe siku ya leo, na yote kwa sababu leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwako. Willow akalalamika sana na kusema natamani mama yangu angekuwa hai, maana angenijali, lakini baba yuko bize na kazi tu, kwa sasa sina marafiki, alafu kamtuma wewe mpuuzi kuninyanyasa na kunisumbua tu. Jonathan akamsogea Willow alipokaa na kumwambia nitakwambia nini cha kufanya cha kupunguzia mawazo. Akamwambia unapaswa uende sehemu nzuri tulivu na yenye hewa nzuri ili uweze kukaa na kutulia na kusherehekea sikukuu yako ya kuzaliwa, naamini itakupunguzia mawazo. Willow akalia sana, lakini mwisho wa siku akakubaliana na mawazo ya Jonathan ya kuweza kutoka nje kwa ajili ya kupoteza mawazo. Baada ya kuzunguka na kuenjoy, Jonathan akamrudisha mpaka nyumbani na kumhadisia story jinsi alivyompoteza mke wake na mambo mengine ya kimaisha. Willow akamwambia sasa nimeelewa kwa nini ulikuwa karibu sana na baba yangu, kwa sababu wewe kwa sasa ni mpweke. Jonathan akacheka. Willow akamwambia niko serious. Baada ya mazungumzo marefu, Willow akamwambia Jonathan, nataka kufanya kitu. Akamuuliza kitu gani? Willow akamwambia kaa hapo hapo, kisha akamsogelea taratibu na kumpiga busu na kurudi alipokaa huku akitabasamu akimaanisha kampenda. Jonathan akapotezea na kuangalia saa na kumwambia muda wangu wa kuondoka umefika. Willow akamwambia usiondoke, kuna kitu nataka unipe. Jonathan akamwambia hapana, hata baba yako akinikuta hapa muda huu hatofurahi. Willow akamwambia ninakupenda, nimekuzidi zaidi ya miaka 20, mimi sijali, ninachojua ng'ombe azeeki maini. Akamwambia nakupenda kweli, usininyime ninachokuomba. Jonathan akamshika kidevu Willow na kumwambia nakupenda pia, kisha akamwaga na kuondoka zake, akimwacha Willow akimtazama tu. Jonathan akaondoka bila kumpatia Willow anachotaka, akashika lipsi kumaanisha amelipenda busu la Jonathan, kisha akajilaza kwenye sofa. Kwa kuwa Willow alimuomba Jonathan majina anayotumia kwenye mitandao ya kijamii, Willow alipokuwa peke yake akawa anapitia kwenye akaunti za Jonathan, akawa anaangalia picha na kuwa anatabasamu tu.
Kifupi Willow kashamwelewa Jonathan. Sasa tujui Jonathan kama atamkubali au hapana. Mzee aliporudi kutoka safarini, wakawa wanakula mezani huku akipiga stori mbalimbali. Baada ya kula, wakati Willow anataka kuchukua sahani na Jonathan akataka kuchukua sahani. Kwa kuwa mapenzi yashaanza kukolea, wakawa wanaangaliana kwa tabasamu. Mzee alipogeuka, kila mmoja akajifanya yuko bize kama vile walikuwa watabasamu na kuangaliana. Mzee akanyanyuka na kuambia yeye anapanda juu kwenda kulala na kumwambia Willow hakikisha anafunga milango ya nyumba. Willow akamtakia mzee wake usiku mwema. Wakabaki Willow na Jonathan. Willow akamtazama Jonathan na kumwambia, kwa nini unanikwepa? Sikukwepi, ila nilikuwa bize. Mbona hutaki kuniangalia usoni? Siwezi kulifanya unalotaka. Kwa nini? Mimi naweza kuwa baba yako. Sio kweli, wewe huwezi kuwa baba yangu. Wewe ni tofauti sana na baba yangu. Jonathan akapumua kwanza. Jonathan, nakuomba nikubalie. Jonathan akamuuliza unataka nini? Akamjibu nakutaka wewe. Jonathan akamwangalia bila kusema chochote. Willow akajiongeza na kumsogelea na kumpiga busu Jonathan. Mwamba kumbe naye alikuwa anataka, na yeye akajisogeza akamsogelea Willow na kumshika shavu, kisha akamshika kiuno kimahaba. Willow naye akamsogelea taratibu, kisha akaanza kupata maji ya uzima. Kumbe Jonathan alitaka kumfurahisha tu Willow na kuamua kuondoka zake. Willow akawa haelewi kwa nini anamkataa mtoto mzuri kama yeye. Willow akamuuliza rafiki yake Ada, anamwonaje Jonathan kwake? Akamwambia ni mtu anayekupenda, anakujali, lakini pia handsome na anaonekana ana wivu, lakini mtu mzima sawa na baba yako. Hapana, mimi na miaka 26 hivi hawezi kunizaa. Ada akashangaa, ana miaka 45, sasa kuna shida gani? Utakuja kupata presha, yule ni mtu mzima. Willow akawa anajitetea kwamba hakuna shida yoyote akiwa naye. Ada akamuuliza baba yako ana miaka mingapi? Zaidi ya 60. Kwa hiyo baba yako ana miaka zaidi ya 60 na mchumba wako ana zaidi ya miaka 45. Hebu acha kuongea hivyo Ada, yule mwanaume ananifaa kabisa. Yule hakufai, yule ni sugar daddy, sio sugar daddy. Baba ana zaidi ya miaka 60, yeye zaidi ya 45. Sasa angalia tofauti hapo. Hebu acha upuuzi wako, mapenzi hayachagui. Ada akashindwa kumuelewa rafiki yake, sijui kapatwa na nini mpaka kutaka kuwa na mwanaume mwenye umri kama wa baba yake. Willow akamwambia rafiki yake, angalia umri wa baba yako kisha angalia umri wa mama yako, utanielewa nini ninamaanisha. Ada akakosa jibu. Mara Willow akasikia mlio wa gari, akastuka na kumwambia Ada atakuwa Jonathan. Willow akatoka mkuku mkuku kumpokea haraka haraka. Alipofika sebleni akashangaa kumwona baba yake. Willow akamwambia baba yake, nilifikiri ni Jonathan. Kwa hiyo hujafurahi kumwona baba yako? Hapana dadi. Mzee wake akamwambia Jonathan kwa sasa atakuwa na kazi nyingi, hivyo hatutokuwa naye kwa muda. Kwa nini dadi? Kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Lakini dadi, utawezaje kufanya kazi bila uwepo wake? Nitaweza tu. Willow akaumia sana kuona mwanaume anayemtaka kwa sasa hatakuwa karibu na baba yake, huenda ikawa ngumu kumpata kirahisi. Willow akawa anamtumia message Jonathan, lakini Jonathan amjibu lolote. Akaamua kupiga simu, simu naye ikawa inaita tu haipokelewi. Willow akawa mnyonge, haelewi atampataje Jonathan, maana ametokea kumpenda na ghafla anatoweka kwenye mboni zake. Baada ya siku kadhaa kupita, Jonathan akiwa kwake akiendelea kufanya kazi kwenye laptop, mara mlango wake ukagongwa, ikabidi anyanyuke na kwenda kuufungua. Kufungua anashangaa kumwona Willow, akaangalia kwa nje kama kuna mtu kaja naye, kumbe Willow alikuja peke yake. Akamkaribisha kisha akamuuliza, kwa nini upo hapa? Akamuuliza, nani kakuelekeza ninapoishi? Willow akamwambia, baba ndio kanielekeza unapoishi. Akamwambia, je, utahitaji kinywaji kunywa? Hapana, nahitaji tuzungumze. Alipokaa Willow akamsogelea Jonathan akamwambia, I miss you. Mtihani wangu wa mwisho unakaribia, lakini nashindwa kusoma kabisa. Muda wote na kufikiria wewe na jinsi tulivyokuwa pamoja. Kwa nini umeamua kunichukia kiasi hicho? Unadhani ni kweli? Ndiyo, kwa sababu upokee simu zangu wala meseji na unanikwepa. Willow akanyanyuka na kwenda kukaa kwenye paja la Jonathan na kumwambia, ninakupenda. Kiukweli nimezama kwenye dimbwi la mapenzi yako. Na kumwambia wewe ndio pekee ulikuwa unanijali nami na wasiwasi na wewe. Nimemisi uwepo wako. Sauti yako bado inazunguka kichwani mwangu. Nakupenda Jonathan. Naomba acha kunikwepa. Willow akataka kumbusu. Jonathan akamkwepa na kumwambia, naomba uende. Kwa hiyo unataka mimi niende? Jonathan akakosa jibu. Willow kuona vile akanyanyuka na kuchukua pochi yake na kumwambia samahani kwa kuja. Willow akawa anaondoka huku machozi yakimtoka. Jonathan akamwita Willow. Willow akasimama kumsikiliza. Jonathan akanyanyuka kwenye kiti alipokaa na kumfuata paka Willow alipo na kumsogelea kwa karibu sana. Akamshika kiuno Willow na kupeleka lipsi kwenye shingo ya Willow. Kisha Jonathan akachukua pochi taratibu aliyoshika Willow na kuitupia kwenye sofa ili kupunguza uzito. Akambana vizuri na kumkumbatia. Willow akaona usinitanie, haya ndio mambo niliyokuwa nayataka. Wakaanza kunyonyana midomo taratibu. Jonathan akawa anamsogeza karibu na sofa, kisha akamgeuza. Willow akashikilia sofa vizuri. Jonathan kwa ufundi akamuinamisha na kuanza kumjaza upepo nje ndani, Nje ndani. Mapenzi yakaanza, ila kwa siri, bila mzee kujua. Muda kutoka chuo, Jonathan akamfata Willow mpaka chuo kwa ajili ya kumchukua na kumrudisha nyumbani, lakini safari hii akamchukua na kumpeleka nyumbani kwake na kumjaza upepo kwanza, ndipo akamrudisha nyumbani. Willow kwa sasa dunia anaiona ni ya kwake, anatabasamu muda wote. Willow amejawa na furaha kwa sababu ya penzi la kutoka kwa Jonathan. Willow akawa anawaza jinsi alivyopata maji ya uzima, lakini pia akawa anawaza siku ya kwanza Jonathan alipomjaza upepo, tena upepo kwenye sofa juu chini. Kwa mara ya kwanza akawa anatabasamu ukafumba macho. Baba yake alipokuja akamwambia, naona kuna kitu kinachomfanya mwanangu afurahi. Ndipo akastuka, kumbe alikuwa kwenye mawazo. Baada ya kusalimiana akamuuliza, je, Ray ndio anafanya unatabasamu hivyo? Hapana baba, tuliachana. Hiyo safi. Willow akashangaa kuna baba yake anafurahia kuachana na Ray ambaye alikuwa mchumba wake. Mzee akamwambia, mchumba wako alikuwa na muonekano mzuri, lakini hana malengo na asingeweza kukupatia chochote. Willow akamwambia, ni kweli baba, Willow akostahili kuwa na mimi. Baba yake akamuuliza, niambie huyo anayekufanya utabasamu. Akamwambia ni mchumba mpya, amekomaa kiakili na ana mafanikio, ananifanya nijisikie na furaha. Mzee akafikiria, kisha akamuuliza, je, huyo mtu namjua? Akamwambia hapana dadi, sio mtu unayemjua. Basi sawa, nafurahi kusikia hivyo. Mzee akamwambia, kwa nini usimkaribishe nyumbani na mimi nikamjua, na ninafikiri katika graduation yako itapendeza tukiwa naye katika chakula cha usiku, nafikiri itakuwa vizuri tukijuana. Willow akaitikia kishingo upande, akijua huo utakuwa mtihani mgumu. Moyoni akawa anajiuliza, je, vipi akigundua mchumba wake ni mfanyakazi wake tena Jonathan, sijui itakuwaje. Willow akiwa kitandani na Jonathan akamwambia kwamba baba yake anataka kumjua mchumba wake na anataka siku ya gradu Jonathan awepo. Jonathan akasema sijui itakuwaje, na Willow naye akawa haelewi itakuwaje. Willow akamwambia lakini sio mbaya, inabidi twende tu. Jonathan akasema hilo ni jambo gumu sana, mzee atamchukuliaje? Ni mtu wanaheshimiana sana kazini mpaka nyumbani, nahisi ataniona nimemsaliti na kuamua kutembea na mtoto wake. Willow akamsisitiza ajikaze na akajitambulishe, maana wanatakiwa waishi pamoja, na asipojitambulisha itakuwaje? Mzee akamwita Jonathan nyumbani, kisha akamletea mvinyo, maana ana jambo muhimu anataka kuzungumza na Jonathan. Walipokaa akamwambia, muda sio mrefu nitastaafu kwenye kampuni yangu na ninabidi nimweke mtu wa kurithi kiti changu. Wakati huo mwanaye Willow naye anaingia na kushuka kwenye gari na kuelekea sebuleni ambapo Jonathan na baba yake wanazungumza. Mzee akamwambia, mi nataka wewe ndiyo uwe mrithi wa kiti changu, tukiunganisha nguvu mi na wewe itakuwa kampuni kubwa sana, wewe unaonaje? Jonathan akasema nashukuru sana, ombi lako limenisurprise sana. Wakati huo Willow anasikia mazungumzo yao. Willow kusikia Jonathan akubali kurithi kiti cha baba yake, akarudi kwenye gari mbio mbio huku analia, amini kama kweli Jonathan anataka kuchukua nafasi yake, kwa sababu alitegemea baada ya masomo angechukua nafasi ya baba yake, na toka mwanzo alihisi Jonathan anamganda baba yake ili muda wa kustaafu ukifika ampendekeze yeye. Jonathan akamuuliza mzee, je, umefikiria nini mwanao Willow atajisikia kwa maana hiyo nafasi alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu? Mzee akamwambia ni kweli, lakini yeye hana uzoefu kama ulivyokuwa nao wewe, nafikiri yeye atajifunza taratibu. Mzee akambembeleza Jonathan, lakini Jonathan akakataa na kumwambia mzee, hebu vaa viatu vyake, amesoma mpaka kupata masters na nafasi ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu, lakini pia mtu hawezi kuwa mkubwa au kufanya vizuri bila kuanzia chini. Mimi nakuomba chifu, mpatie mwanao hiyo nafasi. Mzee akamwambia Jonathan, nimependa sana unavyomjali mwanangu na huna tamaa. Kama mngekuwa umri mnafanana, najua mngekutana mapema tu. Jonathan akamwambia mzee, umri ni namba tu. Mzee akasema ni kweli, kama miaka 6, 7 mpaka 10, lakini sio zaidi ya miaka 20 mpaka 30. Huo ni upuuzi, siwezi kukubali. Jonathan akawa anajiuliza kichwani kwamba ngoma ishakuwa ngumu. Akamuuliza itakuwaje kama mwanao anatembea na mwanaume kuanzia miaka 40 na kuendelea, wakati mwanao ana miaka 26, utachukua hatua gani? Mzee akamwangalia Jonathan kisha akakaa vizuri na kumwambia jela. Kwa hasira huyo mpumbavu itampeleka jela. Akawa anamwambia Jonathan, mwanaume wa miaka 40 na kuendelea hawezi kumwoa mwanangu, na unajua huwa sidanganyagi, lazima aende jela. Jonathan akapaliwa na pombe akawa anakohoa. Mzee bado anawaka bila kujua huyo mwanaume mwenye miaka zaidi ya 40 ni Jonathan. Mzee akamuuliza uko sawa? Ndiyo, niko sawa chifu. Una uhakika? 100% chifu. Kumbe Jonathan anaogopa kupelekwa jela. Akarudi nyumbani kachoka, akawa anampigia simu Willow. Willow hapokei simu. Jonathan akaamua kumtumia voice note kwenye WhatsApp na kumwambia Nimejaribu kupiga simu haupokei wala kujibu message. Nimemcheki pia rafiki yako Ada, naye hajui ulipo. Hata baba yako anakutafuta lakini hujulikani ulipo. Nimekutumia huu ujumbe kwa sababu nakupenda, pia na wasiwasi na wewe, lakini baba yako ana wasiwasi pia. Alipoenda nyumbani kwa mzee akamkuta Willow yupo kwenye sofa lakini kanuna. Kumbe umerudi Willow. Willow kauchuna tu. Kumbe ni mzima, nilijua na matatizo. Mbona umenipa wasiwasi sana? Willow akamwambia babangu hayupo, naomba uondoke. Willow hakutegemea kama Jonathan angemfanyia vile. Willow akamwambia ninahama nchi, ninaenda Ulaya. Sasa kwa nini unaondoka? Sababu ni wewe. Wewe ni mtu mbaya sana. Kwani kosa langu ni nini? Unajifanya hujui kosa lako. Baba alipokuomba uchukue nafasi yake katika kampuni ulijibu nini? Si ulikubali, si ndio? Kwa hiyo yote unayofanya kwa sababu unataka kuchukua nafasi yangu, si ndio? Kwa hiyo umenitumia kwa ajili ya kuipata hiyo nafasi. Jonathan akamshangaa kumsikia Willow akilalamika juu ya yeye kuchukua nafasi ya baba yake. Jonathan akamwambia sijawahi kukutumia, mimi nakupenda sana. Baba yako alinipa ofa na tulizungumza na nikamwambia itakuumiza sana ukisikia hivyo, sababu ndio kitu ulichokuwa unakipambania. Ulisoma kwa bidii mpaka chuo. Mimi nilimkatalia baba yako na nikamwambia kwamba siko tayari na ofa yake. Ndipo Willow alipogundua alikurupuka bila kusikiliza mazungumzo yote mpaka mwisho. Baada ya kutambua kuwa na nia mbaya, wakasameana. Jonathan akamsogelea mrembo Willow na kuanza kumnyonya taratibu. Kumbe mzee naye alikuwa anaingia, akashangaa kumwona mfanyakazi wake yupo na mwanaye wakinyonyana. Willow na Jonathan wakabaki wakitoa mimacho wakimshangaa mzee. Mzee naye akawa anashangaa huku mapigo ya moyo yakiwa na kasi. Mzee akampeleka Jonathan polisi na kurudi nyumbani. Waliposhuka kwenye gari, Willow akamwambia baba yake, huwezi kumkamata kama mhalifu wa kawaida tu. Nimesema nyamaza. Hivi unajisikia unachoongea? Unajua ni gharama gani nimetumia kukulea mwanangu? Halafu unamsikiliza mpumbavu. Yule sio mpumbavu, nampenda baba, nampenda sana. Akamtia kofi. Nyamaza huko, unanipiga baba. Kwa miaka 26 hujawahi kunipiga hata kofi, sasa unanipiga kofi. Willow akawa analia na kukimbilia chumbani, huku mzee akimtazama mwanaye kwa hasira. Mzee akamwachia Jonathan, lakini Willow akatoroka nyumbani. Akamfuata Jonathan nyumbani kwake na kumuuliza yuko wapi mwanangu? Akamwambia mwanao hayupo hapa, nimejaribu hata mimi kumpigia simu kumtafuta sijampata. Mzee akamlaumu, kwa nini umemharibu mwanangu? Jonathan akamwambia sijamharibu mwanao, ila ilitokea tukapendana. Hebu nyamaza huko, kama sitamuona mwanangu na kuahidi utajutia maisha yako yote. Mzee akaondoka zake kwa hasira. Jonathan haelewi kinachoendelea, kabaki kama zuzu. Mzee akawa anawaka kwenye simu, kwa nini wiki nzima imepita bado hamjampata mwanangu? Akakaa kwenye sofa akiwa na mawazo na hasira zimejaa tele. Mara akasikia mlango unafunguliwa, kuangalia mlangoni, kumbe mwanawe Willow. Kaamua kurudi nyumbani akiwa na Jonathan. Babake akanyanyuka, haamini kama ni kweli mwanawe karudi nyumbani, kisha wakakumbatiana. Mzee bado akawa haamini kama kweli mwanaye karudi. Akamuuliza Jonathan, umempata wapi huyu? Nimempata kwenye nyumba yako ya kule Makende Press. Willow akamwambia baba yake, napenda kwenda kule nikiwa na mawazo, lakini nimeamua kurudi kwa sababu nakupenda baba yangu. Mzee akamwomba mwanaye msamaha kwa kila kitu alichomfanyia na Willow akamsamehe baba yake. Mara Willow akajisikia kichefuchefu na kwenda kutapika. Atakuwa Jonathan kamjaza sana upepo, na sasa upepo unataka kuanza kutokea mdomoni. Mzee akawa anamwangalia Jonathan, akagundua kuwa Jonathan kampa ujauzito mwanaye, akamtia bonge la ngumi na kwenye shavu. Baada ya wiki kadhaa kupita, mzee akamsamehe Jonathan na siku ya graduation ya mwanaye ya kuchukua masters, mzee wake akawaita ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kusherekea siku hiyo ya kumpongeza mwanaye Willow, maana anakwenda kuwa mrithi wa kampuni ya baba yake. Jonathan naye akachukua fursa hiyo hiyo kumchumbia Pilo kwa kumvisha pete mbele ya ndugu jamaa na marafiki waliokuwepo katika sherehe hiyo. Na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa The Lines We Cross.